Timu ya Kenya leo iliandikisha matokeo mazuri katika makala ya 22 ya mashindano ya riadha ya bara Afrika jijini Saint Pierre huko Mauritius. Kenya ilijishindia medali tatu za dhahabu leo katika mbio za mita 100 za wanaume na mbio za mita 1500 na mita 5000 za wanawake. Ferdinand Omanyala alitumia muda wa sekunde 9.927 na kumshinda Akani Simbine wa Afrika ya Kusini.
Mwanariadha anayeshikilia rekodi ya Afrika ya mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala alinyakua taji ya Afrika baada ya kushinda mbio za mita 100 kwa sekunde 9.927. Omanyala alifuatwa na Akani Simbine wa Afrika Kusini na Bruintjies Henricho waliomaliza wa pili kwa sekunde 9.930 na sekunde 10.1 mtawalia. Kenya ilinyakua nafasi mbili za mwanzo katika mbio za mita 1500 baada ya mshindi wa medali ya fedha kwenye michezo ya bara Afrika Winny Chebet kuibuka mshindi kwa kutumia muda wa dakika 4 sekunde 16 akifuatwa na mwenzake Purity Chepkirui aliyemaliza wa pili kwa muda wa dakika 4 sekunde 16.28. Beatrice Chebet wa humu nchini alinyakua dhahabu katika mbio za mita 5000 baada ya kutumia muda wa dakika 15 sekunde 82, ilhali Caroline Nyaga akashinda shaba baada ya kumaliza mbio hizo kwa muda wa dakika 15 sekunde 5.34. Kenya pia ilijishindia medali ya shaba katika mbio mseto za mita 400 kwa wanariadha wanne kupokezana kijiti baada ya kumaliza katika nafasi ya tatu nyuma ya Botswana na Nigeria. Kwa sasa Kenya ina nishani tatu za dhahabu, moja ya fedha na tatu za shaba.